Anasema Sheikh At-Tuwaijiri, as-sunnatu an yatawaddaa almuslimu wudhu'ahu lis-salati qabla al-ghusli. Sunna ni Muislamu atawadhe kama anavyotawadha kwa ajili ya swala kabla ya nini? Ya kuoga. Fa in ightasal, kama ataoga, walam yatawadha qablahu, lakini hakutawadha kabla ya huko kuoga, au ata bilwudhu'i, au alitawadha kabla al-ghusli, kabla ya kuoga, fa innahu la yushra'u lahu alwudhu'u ba'da alghusli, hakika hakuna sheria ya kutawadha baada ya nini?
Ndio.
Ya kuoga. Hakuna sheria ya kutawadha baada ya kuoga, kwa sababu kuoga kunaondoa josho kubwa. Haiwezekani josho dogo libakie wakati kubwa limeondoka. Na kutawadha, wa alaikum salam, ni kuosha viungo kama vine tu, uso, mikono, miguu na kupangusa kichwa, pamoja na yale yaliyomo ndani yake.
Ndio.
Sasa haiwezekani iwe mtu ameoga amemaliza, tumwambie bwana, hukuosha uso, hukuosha miguu na mikono, wala hukupangusa kichwa. Kwa hiyo nenda akapanguse kichwa, akaoshe uso, kaoshe na mikono na miguu. Haiwezekani. Na hii ni fiqhi ambayo wengi wameinyimwa. Namkuta mtu ametoka kuoga tena janaba, anakuja anataabika tena kutawadha. Ametoka kuoga maji ya moto yameisha, anakuja kutawadha maji ya baridi. Sasa kilichofanya oge ya moto nkipi? Alafu baadaye anajitia tena ya baridi. Hasa kwenye swala alfajiri na mazingira yetu haya ya huku kwetu ambako nyuzi joto zinashuka hadi 11 alfajiri. Allahul musta'an. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie amesema, hadathatni khalati Maimuna radhiyallahu anha, amenisimulia mimi khalati yangu Maimuna Allah amridhie, amenisimulia mimi khalati yangu Maimuna Allah amridhie. Khalati mamdogo au halo wangu mdodo wangu Maimuna Allah amridhie, amenisimulia akasema, adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghuslahu min aljanaba, nilimkurubishia, nilimwekea karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghuslahu min aljanabati faghasala kaffai, nilimkurubishia Mtume sallallahu alaihi wasallam maji yake ya kuogea janaba, faghasala kaffaihi, akaosha viganja vyake viwili, marataini, mara mbili, au thalathan, au tatu. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha akaingiza mkono wake ndani ya chombo. Thumma afragha bihi ala farjihi, kisha akamimina kwa chombo kile juu ya utupu wake. Waghasalahu bishimali, akauosha kwa mkono wake wa kushoto, akauosha kwa mkono wake wa kushoto. Thumma dharaba bishimalihi al-ardha, kisha akausugua mkono wake wa kushoto ardhini, akaupigisha mkono wake wa kushoto ardhini ule alioosha nao utupu.
Ndio.
Fadalakaha, akausugua dalkan shadida, kusugua sana, akausugua sana ule mkono. Thumma tawadhaa wudhuahu lis-salah, kisha akatawadha kama vile udhu wake wa swala. Thumma afragha ala ra'sihi thalatha hafanatin mil'a kaffihi, kisha akamimina juu ya kichwa chake mafumba matatu ya ujazo wa kiganja chake, mafumba matatu ya maji ya ujazo wa kiganja chake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha mwili wake wote. Thumma tanaha an maqamihi, kisha akasogea an maqamihi dhalika, sehemu yake ile aliyokuwa amesimama akaisogea kidogo. Faghasala rijlaihi, akaiosha miguu yake miwili. Thumma ataituhu bilmindili, kisha nikamletea kitambaa.
Ili ajifute maji, faraddahu, akakikataa.
Ndio.
Muttafaqun alayhi. Hadithi mpaka mwisho. Rasulullah amemaliza kuoga janaba, haijataja kwamba baada ya hapo ali nini, alishika tena udhu baada ya kuoga.
Alishika